Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Naibu Chifu wa Kata Ndogo Ya Matulo, Kaunti Ndogo Ya Webuye Magharibi, Pius Wanyonyi Amewatahadharisha Wahudumu Wa Bodaboda Dhidi Ya Kujihusisha Kimapenzi Na Wanafunzi. Akizungumza Katika Soko La Matulo, Wanyonyi amesema kuwa kumekuwa na ongezeko La Visa Vya Bodaboda Kujihusisha Na Mapenzi Na Wanafunzi, akisema atakayepatikana atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Ila no omwana we skuli na omwana hata akaba we skuli ta, lakini under age okhali sipande, unajua wewe utasimama peke yako na hukumu ni kali. Sasa ni vizuri tuambiane ili ukipatikana tuseme tulifanya namna gani, tulikuambia mwenyewe imekupata, beba mzigo, beba mzigo yako. Unaona kama na mwana bodaboda sio kwamba wewe labda ulikosa kazi, na hapo ndio hata imekuwa policy ya serikali ya kwamba wana bodaboda wajiunge na SACCO. Ukijiunga na SACCO kazi yako itakuwa rahisi.
Pia tusisahau usalama barabarani. Vile tumekuwa tukiwafundisha, tunazidi kuwakumbusha kila wakati ya kwamba wakati uko barabarani utake care.